Wakizungumza wakati naibu afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mihayo Nunga alipotembelea idara hiyo kujua changamoto, wamesema wanafanya kazi katika mazingira magumu kutokana na vifaa duni na visivyotoshelezeka kukabiliana na maafa ipasavyo pale yanapotokea. Aidha, wamezungumzia maslahi duni na mazingira bora ya kazi na kumwomba naibu waziri kulichukulia suala hilo kwa uzito wake ili kulipatia ufumbuzi wa haraka.
Inatukwaza kwa usafiri. Usafiri umekuwa mzito kwetu. Shughuli nyingi tunafanya kwa vyombo vidogo vidogo ambavyo kwa huduma zake inakuwa ndogo vile vile. Unaweza kwamba upeleke kitu fulani, lakini kwa kupakia kwa njia ya Vespa inakuwa shida.
Sisi ofisi ya makamu wa pili kama ni serikali, sasa hivi wafanya biashara ushakuwa tayari wanaweza kupandisha mtu kidogo kidogo hivi kimya kimya. Sasa hatujui ikifika hiyo mwezi huo ambao itakuja ile nyongeza yake itakuwaje. Sasa hili nakuombeni lifanywe kazi, sisi ofisi ya makamu wa pili pamoja na Wizara ya Biashara ambayo inashughulika na masuala ya usimamizi wa masuala mambo ya bei.
Naibu Waziri Juma Nunga amewahimiza wafanyakazi hao kuimarisha uadilifu na nidhamu ili kufanikisha chachu ya mafanikio katika kazi, huku akiwaahidi kuwafanyia kazi matatizo yote waliyoeleza. Naibu Waziri Nunga yumo katika ziara ya kujitambulisha baada ya kuteuliwa kushika wadhifa huo hivi karibuni.
Kila kitu katika mazingira ya kazi kinaongozwa na nidhamu. Pasipokuwa na nidhamu, basi hatuwezi tukaenda sambamba. Hakuna mtu atakayeweza kufanikiwa jambo lolote endapo atakuwa analifanya kwa nidhamu isiyokuwa nzuri. Kila mtu tuseme anaongozwa na ethics and conduct katika maeneo yake ya kazi. Sasa tuwaombe sana watendaji na wafanyikazi wote kwa ujumla, ni vyema tukazingatia mazingira na maadili yetu ya kazi.
Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.